Walimu wa shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma wameeleza namna wanavyohakikisha wanafunzi wa shule hiyo wanapata muda wa kujisomea wapo nyumbani, hasa katika kipindi cha likizo. Wamesema kuwa hutumia njia mbalimbali kuwasiliana na wazazi ili waweze kuwasimamia watoto na kuhakikisha wanafanya kazi walizopatiwa shuleni pindi wawapo likizo.
Tuna njia nyingi za kuwakumbusha watoto wetu kipindi wakiwa likizo majumbani kwa ajili ya kuendelea kufanya zile holiday package ambazo tumewapatia. Tuna njia mbalimbali tunazozitumia ikiwemo kuwapigia simu wazazi na kuuliza maendeleo ya watoto kuhusiana na kazi tulizowaachia. Lakini pia tuna magrupu ya WhatsApp na tunatumia platforms nyingi kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi waendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza watoto wao waendelee kufanya zile kazi ambazo tumewachia kutoka shule.
Aidha, Mwalimu Edward Mayumba ameongeza kuwa katika shule za Fountain Gate Dodoma, wanafunzi wa dini zote wanapata elimu na malezi ya dini zao, pia wanapata nafasi ya kumtambua Mungu na kumwabudu kwa kuwapeleka wanafunzi wote katika nyumba za ibada kila ifikapo siku za kuabudu.
Kiukweli kwamba shule yetu tuna pillars au nguzo tatu. Kwanza tuna maarifa, hekima na vipaji. Inawezekana watu wakawa wametufahamu tu kwenye mazingira ya knowledge na talent. Kwenye hekima tunafanya nini? Kwenye hekima kwanza kuna vipindi vya dini ambavyo vimekuwa vinaendeshwa hapa shuleni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Vipindi hivyo ni saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu ni maombi. Kwa Christians wanakutana kwenye umoja wao na Muslims pia the same, yani Waislamu. Tunafanya hivi ili kuhakikisha watoto wetu wanamfahamu pia Mungu, wanajua yale ambayo yanawapasa kufanya. Kuna faida kubwa watoto pia kuwalea katika nyanja hii. Itafanya waishi kwa upendo, wapendane, wafanyiane matendo mema. Lakini pia itasaidia hata kwenye mazingira ya shule kuhakikisha watoto wao wanakuwa na nidhamu nzuri zaidi.
Josephine Mtweve, FGA TV, Dodoma.